Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea viongozi ambao wamekuja kutuongopea kwa muda mrefu na uongo usiotekelezeka. Kwanza alikuja Mheshimiwa Chiligati miaka iliyopita akatuambia kwamba kuna mpango wa mji mpya wa Kigamboni, tena mpango kabambe ambao utawafurahisha wana Kigamboni wote. Akatuongopea, akaingia mitini, ni muongo. Tukakaa hatujapumzika, akaja kiongozi mwingine anaitwa Mheshimiwa Tibaijuka, naye akatuongopea akapita. Hatujakaa tu vizuri, kaja kiongozi mwingine anaitwa Mheshimiwa Lukuvi, katuongopea amepita. Kwa hiyo mimi naungana na huyu msemaji wa pili. Sasa hivi serikali mnatakiwa mje kwetu kuja kuzungumza jinsi ya kutulipa fidia ya kutuweka miaka yote bila kufanya maendeleo, sio kuja kutuletea mpango mwingine. Na sisi tunataka kufanya maendeleo kama serikali inavyohitaji. Mnapofikia kila siku mnatuambia simama, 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 mnataka tuwe maskini? Serikali inatarajia kwa raia wake wawe maskini? Serikali siku zote inahimiza wananchi wake wafanye kazi, wapate maendeleo. Baadhi ya viongozi mnakuja, mpango haujakamilika, haujatimia, mnatuambia simameni. Kwanza yapangeni, mipango ipangeni, ikae sawa sawa, ndio mnakuja kwetu wakati mpango uko sawa. Hata huu mpango wenu una mashaka, haupo sawa. Ni kama mipango ile iliyopita.
Haiwezekani mwe mnatudanganya danganya bwana. Never. Kuna mkuu msaidizi wa ardhi huyo hapo Bwana Said. Samahani Bwana Said ukutaja. Niwe radhi. Lakini lazima wakuu walioteuliwa na uongozi wawe hadharani kuwakilisha wananchi katika nafasi zao. Never mind. Tumeacha kazi zetu kuja kuwasikiliza nyie pamoja. Mheshimiwa mzee, wewe ni msomi sana. Dokta sio nafasi ndogo. Samahani mzee wangu, sikuweza kupata elimu yako. Lakini lazima mnaposimama mnatuelezea kitu kinachoendelea na kinachokuwa kimtibu. Wewe dokta, maana yake unatengeneza kitu ili upandishe cheo cha kielimu kuitwa profesa. Sasa hivi kwa nini unatudanganya? Tunaomba hiyo. Mimi nakutuma, hii inaitwa Muskitege, nakutuma ufanye kazi ya wananchi. Nafasi ya dokta sio ndogo kielimu. Nakutuma ututafutie makampuni ya kusababisha watu kutoka A kwenda Z nao wajijengee magorofa 30. Simtumi diwani. Kwa sababu mtu nakuta una eneo, huna hela hata ya kununua hata nini. Hilo eneo ndio likutengenezee. Mchina anatoka China anakuja analinunua, anapeta. Haiwezekani. Haiwezekani. Wakati nyinyi tumewaajiri, mmetuomba nafasi, mmetuomba kila kitu, alafu mnatunyanyasia nini? Haiwezekani bwana. Ukija ofisini una chati chati, una chati yangu ni hayo. Mimi nimechukia.
Hii ni kutokana na hali halisi ambayo imekuwepo hapa Kigamboni, hata hasa mvutano wa ujenzi wa huu mji mpya ambao haujaanza na sidhani kama utaanza na hautaanza, si ndio hivyo? Hiyo nadhani sio nyewe wenyewe tu mmewahi kutoa mawazo au kuumizwa na hilo jambo. Nadhani bwana mzee pale alisema utatuambia. Mzee alinituma, umenituma nikatafute watu, jambo wazo zuri, au hiyo nisema tutafanyaje, tutapataje namna ya kuendeleza. Nadhani kwa urahisi ndio hivyo. Sasa naomba niwaambie basi ndugu zangu, ni kwamba sisi hapa tulivyoanza mchakato wa hii master plan ya Dar es Salaam ni miaka mingi. Jambo la kwanza tulisema mji wa Kigamboni hauwezekani. Hiyo nawaambieni, hiyo ni jambo la kweli, sio uongo, toka mwanzo kabisa.
Na ninasema mimi hapa nikiwa na present, tunaeleza mara ya kwanza katika ukumbi wa Anatoglo, tulisema huu mji wa Kigamboni ni mji ambao umebuniwa kutoka huko, hauna uhusiano na mahali hapa, hauna uhusiano na watu, na niliambiwa nitafungwa. Niliambiwa na Mtui. Niliambiwa wewe utafungwa. Kasema wacha nifungwe. Tulisema tena mara ya pili kwamba hii mpango wa Kigamboni, tukiwa pale Karimjee, tukiwa kwenye final presentation, kwamba huu mji haufai na hautajengeka. Kwa nini? Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ulikwenda kinyume na taratibu za ukweli wa uendelezaji wa sehemu yoyote, kwamba unachukulia sehemu kama haina watu, unachukulia kama sehemu haina maendeleo. Tatu, ukihesabu kuna jengo moja lilikuwa refu kabisa katika ule mchoro. Mimi nilihesabu nikakuta ghorofa 50. Sasa hizi ghorofa 50 ni za nani? Nikauliza pamoja huu mji ni wa nani? Tukauliza hiyo. Kwa hiyo yote hivyo tumejiuliza na tumekuwa tunakwenda nao mpaka tukafikia conclusion kwamba ule mji wa katikati usingewezekana, labda mengine yaangaliwe. Na tukaenda waziri, ulisema sijui Waziri Lukuvi akatuambia fanyeni uamuzi, na uamuzi wetu ni kwamba sisi tumerecommend na tunasema ule mji urudi usiwepo na uendelezaji urudi katika mikono ya wananchi inavyostahili kutokana na masharti elekezi ambayo tumeyaweka kwa mji mzima na kufuatana na hali halisi ya mahali.